Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 4 mwaka 2020. Ni siku ya Ijumaa katika juma la pili la Pasaka. Katika siku hii Mama Kanisa Mtakatifu anatualika kutafakari juu ya ukarimu katika Ukristo wetu. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya kwanza hadi aya ya 15. Karibuni tusikilize somo la Injili. Wakati ule Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo Tiberia, na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu anakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano na shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele, basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano vya shairi vilivyowabakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Kisha Yesu, hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga, akaenda tena mlimani yeye peke yake. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya ukarimu katika Ukristo wetu, ambapo katika Injili yetu ya leo tunaona na kuonja ukarimu wa Bwana wetu Yesu Kristo katika makutano ya maelfu ya watu juu ya kuongezwa mikate. Wanafamilia ya Mungu, Injili zote nne zaeleza muujiza wa kuongezwa kwa mikate. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 14 aya 13 hadi 21, Marko sura ya 6 aya 32 hadi 44, Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 10 hadi 17, lakini pia Injili ya leo, Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 15. Ni moja kati ya matukio muhimu sana ya Kristo kabla ya sherehe ya Pasaka ya Wayahudi na mwaka mmoja kabla ya mateso ya kifo chake. Kwa mfano ule, Yesu anakuwa chakula cha kiroho kwa Wakristo. Amejitoa kwetu kwa namna tatu. Mosi, kwa kujifanya mwanadamu. Pili, kwa njia ya neno lake, na tatu, kwa njia ya Ekaristi Takatifu. Kristo ameongeza mikate akiwaandaa watu waelewe kwamba yeye ni chakula cha kiroho. Ndugu wapenzi, tunajifunza nini kutokana na muujiza huu? Mungu anajali mahitaji yetu na hivyo anatufundisha ukarimu katika kila nyanja za maisha ya Kikristo. Tunauona ukarimu wa mtoto aliyekuwa na mikate mitano na samaki wawili, amekuwa chanzo cha muujiza. Na hivi kuwa mkarimu ni muujiza tosha katika ulimwengu huu uliojawa na choyo. Injili zote nne zasisitiza kwamba wote walikula na kusaza. Hapa yaeleza kwamba Kristo ni mkarimu na anapotukirimia hatubanii, hutoza hata ziada kupita mahitaji yao. Injili zote nne zinatuambia kwamba Yesu aliwaamuru mitume wakusanye mabaki, wakajaza vikapu 12 kwa ajili ya mataifa 12, 12 ya kabila za Israeli kwa ajili ya ulimwengu wote. Ndugu taifa la Mungu, hapa tunajifunza nini? Mosi, Mungu anajali mahitaji yetu ya chakula. Anataka kila mmoja apate chakula cha kutosha. Hapendi watu wafe njaa. Pili, tusimtegemee Mungu atupe chakula kimiujiza. Anataka tutumie rasilimali zilizopo kujipatia mahitaji yetu ya msingi. Waraka wa Mtume Paulo wa pili kwa Wathesalonike sura ya 3 aya ya 10, asiyefanya kazi na asile. Tatu, anataka tutumie zawadi tuzipatazo kwa shukrani na tuzitumie kadiri ya mahitaji. Tusitupe hovyo chakula cha ziada, kikusanywe, kihifadhiwe na kuwashirikisha wahitaji wengine, hususan maskini, wajane na yatima. Nne, Kristo anataka tutambue kuwa haijalishi jinsi tulivyo matajiri, chakula ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni jibizo la ile sala tusalio kila siku katika sala Baba Yetu, utupe leo mkate wetu wa kila siku. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, tujiulize, kwa nini kuna njaa duniani? Sio kosa la Mungu, ni matokeo ya dhambi ya asili na dhambi binafsi. Ni matokeo ya ubinafsi wa wachache. Tukumbuke ule mfano wa yule mkulima aliyelima akapata sana. Alijisemea, e nafsi yangu, una vitu vingi ulivyojiwekea kwa miaka mingi, ule unywe na ufurahi. Rejea Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 19. Wapo wengi wanaosaka utajiri kwa njia zisizo halali na za kufaa. Mfano, utajiri utokanao na uharibifu wa mazingira kwa kukata miti, kuharibu vyanzo vya maji, mifugo mingi kupita uwezo wa malisho, uchimbaji wa madini usiojali mazingira ni matokeo yetu wenyewe. Wengi wetu hatufanyi kazi kadiri tunavyojaliwa. Uvivu, mipango na sera duni za kilimo na ufugaji. Hatupendani na kusaidiana kadiri ya mahitaji. Matajiri wanaendelea kuwanyonya wanyonge. Tufanye nini basi, ndugu zangu, taifa la Mungu? Tuombe neema ya Mungu ambaye anataka tuungane katika kukabiliana na changamoto za maisha. Tuombe neema ya kuwa mfano bora kwa wasio na imani kwa Kristo, jinsi ya kupendana na kusaidiana. Mara nyingi miradi inayoanzishwa na serikali kwa ajili ya wananchi inakufa kwa sababu ya kukosa upendo, umoja na uzalendo. Tuamke na tuwajibike katika kuboresha maisha na kufanya dunia mahali pazuri pa kuishi wanadamu. Kwa kuwa Mungu wetu anajali, sisi pia tuoneshe kuwajali wenzetu, kwani hakuna aliye tajiri kiasi kwamba hahitaji msaada na wengine, na hakuna aliye maskini kiasi kwamba hawezi kutoa kitu. Tuwajibike kiaminifu kama mawakili wa zawadi za Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Maximilian Menumfo Mgezi wa Jimbo Katoliki la Njombe, ninayesoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa 3 wa falsafa. Tumsifu Yesu Kristo.